Tofauti na hilo, umepokeaje wimbo huu wa Happy Mlinga pamoja na kaka Shadrack Monga? Je, umeona kabisa ngoma hizi unazotuandalia zitakuwa zimepita ngoma hii ambayo imekwenda kuhiti kwenye mitandao ya kijamii?
Maana sijui kama naweza nikaongeaje hapo.
Kwa mkweli bana, kwa mkweli.
Yeah, sijui.
So unajua mambo ya Kikristo haya. Tuweze kushukuru tu kwa nafasi nyingine ambayo tumeipata. Tulikuwa tuko kimya kabisa kukuletea mambo mazuri matamu katika kitengo chetu cha uimbaji gospel, na leo tumekujia tena kwa mambo mengine kwa nafasi tena tuweze kupatia maono katika hatua yetu na katika department yetu ya uimbaji. So leo tunaenda kukutana na waimbaji wazuri, madada wazuri, wakaka wazuri ambao wanajua kuvaa, wanajua kucheza, wanajua kuimba, na leo wataenda kutuambia mawili matatu kulingana na kile ambacho wanakwenda kukifanya. Kwenye kazi hii umehusika kama nani zaidi, au umekuja tu kusaidia kwa kazi ya uchezaji au kuimba? Hebu tuambie vizuri tupate mwanga
Kazi ya uchezaji basi.
ya uchezaji. Asante sana. Sijui unafikiria kwa kuambia watazamaji nini kuhusiana na kazi hii ambayo ipo usoni?
Mimi cha kuambia tu wasijali, nawaletea bonge la nyimbo maki watapenda sana.
Ama kweli?
Ndiyo.
Lakini zaidi pia tofauti na huyo ambaye ni dada Riziki ameenda kutuambia kuhusu kazi ambayo wamekuja kuifanya hapa kwenye Doa Manak, kama eneo la location ya kazi ambayo wako nayo. Tumpate dada mwingine ambaye amehusika pia kwenye kazi hii, tuambie mawili matatu kulingana na hiki ambacho kiko usoni. Habari yako?
Nzuri.
Mzima wa afya?
Ndio.
Ya, nataka uangalie watazamaji, maana watazamaji wetu wanakuwa na wivu wa kuona hata wale ambao wanaongea nao. Mimi natumaini kwamba wewe mzima kabisa. Kwa majina mimi naitwa Espoir, kama unavyotujua sisi ni watangazaji wa habari, lakini pia tunatamani kujua na kuambia watu na kuonesha watu kile ambacho mnakifanya, ili waweze kuwapata vizuri vizuri. Na tumeweza kusikia mawili matatu kulingana na kile ambacho mnakifanya kutoka kwa dada Riziki. Tumetamani pia tusikie kutoka kwako kama mhusika wa kazi hii ambayo mmekuja kuifanya mahali hapa. Natumaini kabisa hujawa mgeni kwa kazi hii ambayo mmekuja kuifanya mahali hapa ya shooting ya nyimbo hizi ambazo tuko nazo. Sijui unaweza kutuambia ambaye amekwenda kuwadhamini ni nani ili muweze kufika kwa hatua kama na hii?
Ambaye alikwenda kutudhamini ni Esther, dada Esther.
Esther. Okay, kwa hiyo amewaitisha tu, wewe ni mhusika tu wa kucheza, lakini kazi sio yako, ni ya dada Esther.
Ndio.
Kwa hiyo dada Esther hiyo yuko hapa au yuko nje maeneo ya Ulaya sijui, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasapotiwa na watu ambao wako nje, si unajua tena.
Ndio, yuko hapa.
Kwa hiyo mko naye hapa kwenye kundi hili.
Yeah. Yes.
Asante sana. Sijui wewe umetumika kama nani au umeact kama nani kwenye kazi hii ya dada Esther?
Nimeact kama mchezaji.
Sijui utaambia watazamaji nini kwa hili ambalo unakwenda kuliachia hapa mbeleni kabisa, kwa sababu naona vitu ni vizuri na mambo yanaendelea kuwaka kabisa hapa kwenye project hii ya dada Esther.
Ndiyo, watazamaji tu wasubiri. Sisi vitu ambavyo vinakuja ni vizuri na watakwenda kuviona sana na wataenjoy. Ndicho nilichotaka tu kuambia wangojee.
Tumpate dada Esther ambaye tumeambiwa kwamba ni mhusika, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Na ambaye ndo mwanzilishi na mzalishaji kabisa wa kazi hii ambayo tunakwenda kuiona mahali hapa. Hapa dada Esther, habari yako? Nimesikia sifa zako kwamba kazi yako imekuwa ni nzuri siku zote na nyakati zote kabisa. Sijui unatuaminishaje kuhusu hilo?
Kazi ni nzuri sana, maana mkae mkao wa kula, kila kitu kiko fresh.
Ama kweli? Hivi ni wewe sponsor wa kazi hii au ni jina tu limekupitia dada Esther kwa sababu ya kazi eh?
Ndio kabisa. Sponsor kivipi?
Sijui amekudhaminia nani eh?
Mimi peke ndio ambaye nilijidhamini.
Wewe mwenyewe umewezaje kumanage watu wote hawa ambao umeshirikisha kwenye collab hii ya kazi ambayo umekuwa nayo?
Ndio. Mungu ndiye aliyeniwezesha nifanye vitu hivi.
Kweli?
Ndio.
Lakini kuna kitu dada Esther nataka nijue na watazamaji wetu waweze kujua. Hizi nyimbo nimeweza kuzisikia kabisa kwa mstuko mkubwa na zimenipea ari moja ya kufikiria mbali kabisa. Hivi ni wewe umehusika kwenye utunzi wa nyimbo hizi? Maana nimesikia zina ujumbe mzito kabisa eh? Lakini ninavyokuona kabisa hujafanana na kazi hizi. Sijui utaambia watazamaji nini hapo angalau hata wapate jambo nao.
Ya, kuna watu ambao nilihusika nao kwenye haya mambo ambao tulisaidiana.
Oh, kwa hiyo si wewe mtunzi tuseme maana hiyo.
Kazi ya Mungu endelee mbele. Ya.
Kwa hiyo yupo ambaye amehusika.
Ya, kuna mwingine ambaye nisaidia.
Je, mko naye kwenye kundi au yuko nje?
Hapana, tuko naye kwenye kundi.
Anaitwa nani?
Maja.
Maja. Maja ndio jina lake. Kwa hiyo tunapompata huyu tunakuwa tunajua siri nyingi zaidi kulingana na jumbe ya nyimbo hizi ambazo mmekwenda kuzifanyia project mahali hapa.
Yeah, Maja. Ndio.
Kwa hiyo ni yeye amekamilisha kila kitu au mmekuwa mkisaidiana kwa moja au mbili?
Tumesaidiana kwa sababu mimi nilitunga nyimbo tatu, yeye akatunga nyimbo moja.
Kweli kabisa.
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo tunafikiri kabisa tunapompata Maja tutakuwa tumejua pia siri kubwa ya nyimbo hizi ambazo tumekuwa kuzifanyizia project mahali hapa. Lakini tofauti na hilo kabisa, umekuwa na timu gani ambayo unaweza ukaisifia na kuipandisha kabisa ambayo imekuwa ni timu mashuhuri kwa kuweza kutimiza kazi hii?
Kweli nina timu kubwa. Wa kwanza naweza sema ni wa mtu wa makeup. Siona kama anapendeza hapa
Unaona hivyo kabisa.
ni kwa sababu amenitengeneza vizuri, face inaonekana vizuri.
Okay. Kwa hiyo mko naye?
Ya, tuko naye.
Kwa hiyo huyo amekuwa amehusika tu, ukichafuka anatengeneza.
Ndio.
Najua makeup kazi yake nini kabisa. Lakini zaidi ya hiyo tuweze kusikiliza kulingana na nyimbo hizi. Je, imekuwa ni kazi yako ya kwanza au ni mara kwa mara umekuwa ukifanya hivi? Maana watu wanafikiria au wanatamani kujua zaidi nyimbo hizi zitapatikana kwenye channel zetu za kijamii au kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa njia gani au sehemu gani zaidi. Kwa hiyo endapo utakuwa umekuwa na uzoefu wa kufanya hivi, watu watakuwa wamekuzoea, lakini tutatamani kujua tena mahali ambapo nyimbo hizi baada ya kuzitengeneza zitaenda kusikilika na kuonekana.
Cha kwanza ni kazi yangu ya kwanza, iye ni kazi yangu ya kwanza. Na cha pili, wakishapenda kusikia nyimbo zangu au kunifollow, wanaweza kunifollow kwenye YouTube. Niko na page
Inaitwa nani?
Esther Valery.
Esther Valery.
Ndio. Niko na page Instagram, utaandika Esther Valery utanipata pale vizuri sana.
Kwa hiyo ni YouTube Esther Valery, Instagram Esther Valery.
Na Facebook page yangu Esther Valery.
Oh, kwa hiyo kote kote Esther Valery.
Ndio.
Hao ndo majina umepewa na baba na mama, hao ndo yako ya kisanii. Na unajua siku hizi ulimwengu unajiongeza ongeza.
Hapana, ni ya babangu na mamangu aliyenipa.
Kwa hiyo imechukua muda gani wewe kuweza kufunga nyimbo hizi na uzuri wote huu?
Kama miezi miwili tu.
Miezi miwili.
Ndio.
Kwa wimbo mmoja una uwezo wa kuchukua siku ngapi ili uweze kumalizia wimbo mmoja?
Kama siku mbili hivi.
Kweli.
Yes.
Lakini tofauti na hilo, umepokeaje wimbo huu wa Happy Mlinga pamoja na kaka Shadrack Monga? Je, umeona kabisa ngoma hizi unazotuandalia zitakuwa zimepita ngoma hii ambayo imekwenda kuhiti kwenye mitandao ya kijamii?
Maana sijui kama naweza nikaongeaje hapo.
Kwa mkweli bana, kwa mkweli.
Yeah, sijui.
So unajua mambo ya Kikristo haya.
Ila najua vyote ni vya Mungu, vitatoka vizuri tu kama ile gisi ilivyotoka vizuri.
Kweli.
Najua naye mambo ya
Unaamini kweli imetoka vizuri au eh?
mimi pekee nimeipenda sana sana, ndio.
Kweli. Hivi akiwepo mtu anataka kufanya collab na wewe, je, upo tayari na unaamini kwamba unaweza kufanya kazi iliyo nzuri kabisa na mtu huyu ambaye anaweza kujiunga na wewe kufanya collab?
Hakuwezi kuwa tatizo yote ule, najua naweza nikafanya naye vizuri sana.
Vizuri sana. Tunashukuru sana kabisa mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Kwa hivyo endelea kutufuatilia ili uendelee kupata mengi zaidi na kusikiliza mengi zaidi ambayo yatakwenda kujenga, yatakwenda kubadilisha maisha yako katika hali ya roho na kweli. Naamini kwamba kila unaposikia nyimbo hizi na kuwatazama hata waimbaji wetu, kitu fulani kitatokea kwako kwa maisha yako kitakachokwenda kukuletea hata afya ya kiroho katika maisha yako. Na niweze kusema tu kwamba niliyeko mbele ya kamera ni Espoir Asumani na aliye nyuma ya kamera ni Abedi Amori. Tunakushukuru sana, tunakujali na uendelee kutukaribia, kutufuatilia. Asante.